Tajiri wa haraka, mafanikio nayo huja kwa haraka, ila kaa ukijua mafanikio hayo hayana baraka. Au kubali kupambana na misukosuko utakayoipata, ama kurudi kwenye umaskini wako uliouacha.
Mlembo. Chukua hii.
Ya nini sasa?
Hii simu ina line. Sawa. Na ina jina moja tu ambalo ni la kwangu. Okay? Mimi sio kama hao wanakuja kukutumia alafu wanakuacha. Mimi nataka wewe uwe wa kwangu, tena wa kwangu milele. Eh? Unanielewa sijui? Sasa basi, ukiwa tayari kuolewa na mimi, nitafute, nipigie namba yangu hiyo hapa.
Samahani.
Za asubuhi.
Salama, karibu.
Asante. Sopa nimemkuta.
Sofa ametoka hapa asubuhi asubuhi.
Amekuachia mzigo wangu?
Mzigo? Hajaniachia mzigo wowote.
Sawa. Basi naomba ukitoka huko chooni uje huku ndani utoe kila kitu chenu. Nataka chumba changu kibaki wazi. Nataka nilete mpangaji. Naona sasa mnataka kunizoea. Tena naomba ufanye haraka kutoka huko. Ukicheka na mbwa utaingia naye msikitini.
Saizi.
Salama. Mnajifanya wajanja sana, si ndio? Eh? Mkeo kaingia chooni, nimemwambia atoke aje atoe vitu. Kaa huko huko chooni mpaka sasa hivi. Sitaki kuongea sana. Naomba mzigo wangu.
Ni kweli mama mwenye nyumba. Tarehe 30 ni leo. Ndio ambayo mimi nimekuahidi. Lakini kwa bahati mbaya ambacho nilichokuwa nimekitegemea sijakipata. Sasa sijui kama utanielewa.
Sikiliza nikwambie Sopa. Kama huna pesa ya kunipa, naomba uniachie chumba changu. Nishachoka na maneno yako. Kila siku na stori mpya. Nahitaji chumba changu. Nataka nilete mpangaji mpya.
Sawa, uko sawa. Ila nilikuwa na ombi moja tu. Nilikuwa naomba uniache siku moja tu hii ya leo. Kesho itahamisha kila kitu, chumba chako kitakuwa cheupe kabisa. Ila naomba nipe siku moja tu nijue natoka hapa na kwenda wapi. Samahani lakini.
Sawa, nimekuelewa. Nitakapokuja asubuhi nikute chumba changu. Sitaki tena kukuta maneno.
Sawa. Sawa.
Tajiri wa haraka, mafanikio nayo huja kwa haraka, ila kaa ukijua mafanikio hayo hayana baraka. Au kubali kupambana na misukosuko utakayoipata, ama kurudi kwenye umaskini wako uliouacha. Yelele mama, yelele, yelele mama, yelele, yelele mama, yelele. Utajiri wa haraka.
Mkuu,
Umefata nini wakati bado hujafanikiwa?
mkuu, dhiki zimekithiri kwenye maisha yangu. Yule mwanamke ulionipa hataki, anasema niendelee kusubiri tu, na mimi sina pesa ya kumlisha, hata kodi ya nyumba pia sina, chakula ndani sina. Mkuu, basi mwambie basi akubali, ili mimi niweze kupata pesa na mimi niweze kuishi kama binadamu wengine wanavyoishi, sio kama hivi naishi kama mnyama. Mkuu,
Utajiri wako upo katika mwili wa yule mwanamke. Sasa basi, usimlazimishe, atapokuwa tayari atakwambia. Sawa kijana?
Nisikilize. Nikiwa tayari nitakwambia. Usinilazimishe.
Utajiri wako upo katika mwili wa yule mwanamke. Sasa basi, usimlazimishe, atapokuwa tayari atakwambia.
nampa siku moja tu ya leo, akiendelea kukataa nambaka. Niambie,
Mume wangu, lile jambo tulikuwa tunasumbuana ndani kila siku, sasa leo nimekubali.
jambo gani?
Leo nipo tayari kukufanya uwe tajiri.
Subiri, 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 subiri. Subiri. Mimi na jinsia mbili, ya kike na ya kiume.
Una maana gani sasa hivyo?
Nina jinsia ya kike na ya kiume na zote zinafanya kazi. Baby, leo ninataka nikufanye uwe tajiri. Njoo basi.
Hey, we, usinishike. Usinishike.
Kwa maana hutaki kuwa tajiri?
Utajiri wa haraka, mafanikio nayo huja kwa haraka, ila kaa ukijua mafanikio hayo hayana baraka. Au kubali kupambana na misukosuko utakayoipata, ama kurudi kwenye umaskini wako uliouacha. Yelele mama, yelele, yelele mama, yelele, yelele mama, yelele.
Baby, ina maana hutaki kuwa tajiri? Umelizika na hii hali yako ya kuokota makopo kila siku?
Bora uamue kutafuta pesa za haraka, achana za kishirikina, utajiri wa haraka.
Sulia, chukua kila kilichokuwa chako humo ndani, urudi kwenu. Mimi sikutaki tena.
Sikiza nikwambie kitu Soka. Mimi ni mkeo, tena wakufa na kuzikana. Hivyo basi, ufe wewe nikuzike, nife mimi unizike. Huo ndo utakuwa mwisho wetu wa mimi na wewe. Vinginevyo siendi popote. Nadhani umenielewa. Asubuhi njema mume wangu.
Bora uamue kutafuta pesa za haraka, achana za kishirikina, utajiri wa haraka.
We vipi? Na kwa nini umeingia ndani kwangu bila kupiga hodi?
Kwa nini mmenifanyia hivi?
Sielewi unachomaanisha.
Kwa nini mlipe mwanamke ambaye ana jinsia mbili? Jinsia moja ya kike na nyingine ni ya kiume. Alafu zote zinafanya kazi. Mlikuwa mna lengo gani? Ili aje nifanye nini?
Sifahamu kuhusu hili na wala sijui chochote ulipewa nini ili uweze kuwa tajiri. Lakini Sopa, utajiri una gharama, una maumivu yake, lazima ugharamie. Si unahitaji pesa baba?
Wewe shetani kweli? Wewe shetani kweli wewe?
Nilikwambia usikanyage katika ardhi mpaka utakapofanikiwa.
Nilikwambia usikanyage katika mpaka utakapofanikiwa.
Umefuata nini hapa?
Nini hapa?
Kwa nini umenipa mwanamke mwenye jinsia mbili? Ana jinsia ya kike na ana jinsia ya kiume, na zote mbili zinafanya kazi. Lengo lako lilikuwa ni nini?
Lengo? Nataka uwe tajiri mkubwa, uweze kuheshimika duniani kote.
Kama utajiri ndio huo, kama utajiri wangu ndio huo, mimi sitaki. Ni bora nibaki na umaskini wangu tu. Nitoe kwenye haya mambo yako.
Hapa kuna mlango mmoja tu wa kuingia na hakuna mlango wa kutoka. Na ukitaka kujitoa kwenye chama hiki, labda ufe.